Na mkisharahisisha huko, hata kwenye neno pia tunakuwa tumerahisisha. Amen. Lakini mkiweka ukakasi huko, hata kwenye neno unaweza ukatoka usielewe.
Amen.
Mwisho wa siku nasema yule mhubiri haeleweki, kumbe wewe ndio hueleweki. Amen.
Amen.
Kwa hiyo jinsi maandalizi ulivyoandaa wewe na jinsi ulivyojiweka moyo wako tangia tukiwa tumeanza kwenye kipindi cha sifa mpaka sasa tulivyoanza tangia asubuhi mpaka sasa, jinsi ulivyojiweka ndivyo ambavyo utakuwa kwenye utayari. Amen.
Amen.
Lakini wewe ndiye ambao unatakiwa kujiweka tayari, maandalizi, maandalio ya moyo, manake kumpokea Yesu Kristo. Je, unampokeaje? Manake Kristo neno lako utalipokeaje sasa? Lazima uwe na maandalizi ya moyo. So maandalizi ya moyo, tukaanza kukubembeleza, tukaja kwenye sifa pale, tukaabudu pale, wakaimba tenzi, bado ukawa mgumu. Amen.
Amen.
Wakatoka pale wakaja kwenye kusifu, wakasema tukaze tukaze, labda tuache, tukasema bado endelea kidogo, kazana kazana, yote hiyo ni kukuleta wewe. Amen.
Amen.
Tukamaliza hapo, wakaja tena wakati huo wakaja kuabudu, tukaona haitoshi, ngoja mtumishi njoo uimbe tena. Ameimba ameimba, Yesu Yesu Yesu, lakini moyo wako utakuwa uko sawa sasa. Kwa hiyo hata kwenye kupokea, ndio maana naweka kwa mwisho. Tukishamaliza hapa, tunaona Jumapili ijayo. Amen.
Amen.
Leo tutaenda na kichwa cha somo ambacho kinasema umuhimu wa nguvu za Roho. Ukisema umuhimu, yani umuhimu maana yake ni kwamba hicho kitu ni cha lazima. Amen. Yaani tunaweza tukasema umuhimu wa kuvaa nguo. Amina. Yaani kuvaa nguo maana yake ni lazima. Umuhimu wa kuvaa nguo unasisitizwa kwa sababu usipovaa nguo tayari utakuwa ni kichaa. Amen. Lakini ukivaa nguo sio kichaa, utakuwa ni mtu ambaye unajielewa. Sasa tunasema umuhimu wa nguvu za Roho. Maana yake kitu ambacho tayari ni cha muhimu kama nguo. Maana yake usipokuwa nacho, maana yake ni sana kwamba uko
Mimi ninavyojua nguvu ni uwezo wa kupambana.
uwezo wa kupambana. Yaani nguvu ni uwezo wa kupambana. Amina.
Kupambana katika mwili ndio hivyo, nguvu za nguvu.
Yaani tafsiri tu kama nguvu kama nguvu, nimetoa neno roho sasa.
Nguvu ni uwezo wa kupambana.
Nguvu
Ni uwezo wa kupambana.
ni uwezo wa kupambana.
Ni uwezo ule wa kukishinda kitu, au kama kuna kitu kinakuja unashindana nacho, unaweza ukakishinda maana.
Yaani huyo amesema ni uwezo wa kupambana, si ndio?
Nataka niseme kitu kimoja kwamba nguvu ni uwezo alionao mtu.
Alafu huyo amesema ni uwezo wa nguvu. Huyo anasema nguvu ni uwezo alionao mtu. Nafikiri wote majibu yako yako sawa. Mimi tunasema nguvu ni uwezo wa kufanya jambo ambalo haliwezekani kirahisi. Amina. Haliwezekani kirahisi isipokuwa mpaka kitu cha ziada. Amen. Hili ni gunia limekaa hapa. Manake mtu mwingine akija akalibeba lile gunia, manake tunasema huyu ana nini? Ana nguvu. Manake ana kitu cha anani, ana uwezo ambao ni wa tofauti na mtu. Amina. Sisi tunaelewa nguvu za rohoni ni uwezo wa kuishinda nguvu ya mwilini na kuwa mtu wa rohoni. Amina.